Nazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji na simulizi yetu hii Nakupenda Cinderella. Leo tupo kwenye sehemu ya 17 na ya 18 ya simulizi hii. Ila mpenzi msikilizaji, tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumepita. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale ambapo sasa Alex aliweza kutimiza lile lengo lake la kuwa na Cinderella, na mapenzi yao yaliweza kuwa makubwa sana kwa sababu kila sehemu katika jiji la Birmingham aliweza kufahamu mahusiano ya Alex na Cinderella. Sasa taarifa zile za mahusiano kati ya Alex na Cinderella ziliweza kumfikia baba yake na Cinderella ambaye ni Mzee Jacobo, kitu ambacho kilimfanya Mzee Jacobo akasirike sana baada ya kupata taarifa zile kutoka kwa Mr. Steven. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Najua bado utakuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Alex aweze kuwa porini kule, kama tulivyokuwa tumeona katika episode ya kwanza utangulizi wake. Basi karibu sana, naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti na vile vile ndiye mwandishi wa simulizi ya Nakupenda Cinderella. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, na kuomba usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Na leo ningependa kupokea komenti yako bado. Unaionaje simulizi yetu ya Nakupenda Cinderella? Naomba komenti yako hapo juu ya simulizi yetu. Usiache kulike, kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi ya Nakupenda Cinderella na simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 17 na ya 18 simulizi Nakupenda Cinderella. Karibu sana sana sana. Kiukweli mzee Jacob alikuwa amekasirika sana baada ya kusikia kwamba Cinderella alikuwa na mwanaume mwingine, na wakati yeye alikuwa ameshamwandalia mtu ambaye atakuja kumuoa siku za usoni. Mzee Jacob na Mr. Thomas walikuwa ni marafiki wakubwa sana na ni marafiki wa muda mrefu. Japo kwa Mr. Thomas yeye alikuwa ni mwenyeji wa nchi ya Sweden, lakini walikuwa ni marafiki wakubwa sana na urafiki wao uliweza kutengenezwa siku moja hivi wakati mzee Jacob alipokuwa amekwenda nchini Sweden kwa ajili ya kufanya ziara ya muda mrefu katika nchi hiyo. Huko ndipo alipoweza kukutana na Mr. Thomas na kutengeneza urafiki na mwisho wa siku kuwa kama ndugu. Kwa kuwa Mr. Thomas alikuwa na mtoto wa kiume na mzee Jacob yeye alikuwa na mtoto wa kike ambaye ni Cinderella, walipanga kwamba wafanye kila linalowezekana basi Cinderella haje kuolewa na mtoto wa Mr. Thomas ili waweze kutengeneza undugu kati yao. Sasa kwa taarifa ambazo alizokuwa amezipata mzee Jacob kutokea kwa Mr. Thomas, yani alikuwa amechukia sana na aliona kama ni fedhea kwake kwa sababu hakutaka kabisa kuvunja undugu aliokuwa nao na Mr. Thomas. Kiukweli mzee Jacob alionekana kuchanganyikiwa sana baada ya taarifa ile. Yani ili swala hili siwezi kabisa nikubali. Yani litokee hili swala, hapana. Siwezi kukubali kabisa. Siwezi. Mr. Jacob alikuwa akisema kwa nguvu bila kujua kwamba mke wake alikuwa karibu pale. Kuna nini mme wangu? Mbona unazungumza peke yako? Si huyu mwanao anataka kuniaibisha. Yaani anafanya vitu vya ajabu, mpumbavu huyu. Alizungumza mzee Jacob baada ya mke wake kuweza kumuuliza swali. Sasa nakuaibisha na nini mme wangu? Aliweza kuuliza mke wake. Nasikia amepata mwanaume huko alipokuwa. Yaani sijui anatumia akili gani huyu mtoto. Wewe nani amekwambia habari hizi?
Mke wake aliweza kumuuliza tena mzee Jacob. Ameniambia Mr. Steven. Alizungumza mzee Jacob na alikuwa amekunja sura yake huku jasho likiwa linamtoka. Sasa mme wangu, mimi sidhani kama kuna haja ya kupinga kwa sababu Cinderella sio mtoto tena. Kama kweli wamependana, basi ni vizuri kama wakija hapa kujitambulisha ili tuweze kujua mahusiano yao. Alizungumza mkewe, na kiukweli mzee Jacob alionekana kukasirika zaidi baada ya mke wake kuzungumza. Hivi kweli wewe mwanamke una kichaa? Sitaki tena kusikia upuuzi kama wako. Unadhani nitamwambia nini Mr. Thomas? Unajua ahadi gani ambayo nimempa Mr. Thomas na mwanae? Alifoka mzee Jacob. Kwani huyo Mr. Thomas ni nani mpaka aingilie mahusiano ya mtoto wako? Mke wake aliweza kumuuliza mzee Jacob, na mzee Jacob yeye aliendelea kushikilia msimamo wake ule ule. Nilishapanga kwamba Cinderella lazima atakuja kuolewa na mtoto wa Mr. Thomas, alizungumza mzee Jacob, na kiukweli mke wake aliweza kumshangaa sana. Mume wangu, mbona nakuona kama unachanganyikiwa hivi? Hivi na elimu yako yote bado nampangia mwanao mwanaume wa kumuoa kweli? Hivi wewe wazazi wako walikupangia kwamba unioe mimi? Eti sina kuuliza. Hebu muache mtoto kwanza na maamuzi yake, alizungumza mke wake na Mr. Jacob ambaye ni mama yake na Cinderella. Lakini alijikuta akipokea kibao cha uso na kufanya uweze kudondoka pale kitandani. Kwa hasira alizokuwa nazo, mzee Jacob hakutaka kabisa kuongea neno lingine zaidi ya kuchukua simu yake na kumpigia Cinderella ili aweze kumtahadharisha juu ya kile kitu ambacho alichokuwa amekifanya. Ila kila alipokuwa akipiga simu ya Cinderella, alikuwa akiambiwa kwamba simu hiyo haipo hewani. Mzee Jacob alijaribu mara kwa mara na kujikuta akikata tamaa kabisa kuendelea kumpigia simu mwanae. Huyo kijana lazima nimkomeshe. Yaani lazima nimkomeshe. Siwezi nikamwacha salama, alizungumza mzee Jacob na alikuwa akipiga ngumi ukutani. Kwa upande wa Cinderella na Alex, mapenzi yao yalizidi kusambaa kwa kasi, kwani kila mtu ndani ya jiji hilo aliweza kujua kwamba Alex alikuwa na mahusiano na msichana mrembo Cinderella. Sehemu yoyote ambayo alikuwepo Alex, Cinderella naye alikuwepo pembeni yake. Walipenda kuongozana na picha zilikuwa zikipigwa mbalimbali, zilikuwa zikisambaa katika mitandao. Picha hizo zilizosambaa ziliweza kumfikia mzee Jacob, kitu ambacho kiliweza kumuongezea hasira sana na kumfanya aanze kupanga mipango ya kuweza kumwangamiza Alex. Alex mpenzi wangu, hivi lini tutarudi Tanzania? Aliuliza Cinderella siku moja wakiwa katika mgawa mmoja hivi wakipata kifungua kinywa. Yaani bora hata umeniuliza, kwa sababu hata mimi hapa natamani sana nikapaone nyumbani kwetu. Ila siku sio nyingi tutafunga chuo na kipindi hiki cha ligi kitakuwa kimesimama. Kwa hiyo nitaomba niweze kurudi nyumbani nikawaone wazazi kwanza, alizungumza Alex. Natamani sana tuweze kurudi pamoja ili nikakutambulishe nyumbani kwetu. Nadhani utafurahi sana kukuona, alizungumza Cinderella, na alikuwa akimwangalia Alex kwa mahaba mazito, kwa sababu kipindi hicho tayari Cinderella alikuwa ameshakolea kwa Alex. Kama utanipokea vizuri nitafurahi sana. Ila Cinderella, naomba usiwaambie kitu chochote Kwamba mimi hapa ndo nimekutolea figo. Umesikia? Alizungumza Alex kwa makini sana. Wala usijali mpenzi wangu, ila mimi natamani sana hata kesho turudi Tanzania, sababu nataka nimuonyeshe Witi kama kweli nakupenda. Alizungumza Cinderella na bado alikuwa akimwangalia Alex. Usijali mpenzi wangu, siku si nyingi tutarudi. Basi Alex aliweza kuzungumza na kumbusu Cinderella katika shavu lake. Siku zilizidi kuendelea na mapenzi nayo yalikuwa akipanda kwa kasi sana. Katika kila interview zote ambazo alizokuwa akifanya Alex, yani Alex alipokuwa akienda kuhojiwa na vyombo vya habari, alikuwa hakosi kutaja jina la Cinderella. Tunapenda sana kujua kwa nini ukifunga goli kuna maandishi unapenda kuyaonyesha kwenye t-shirt yako ya ndani. Lilikuwa ni swali ambalo Alex aliweza kuulizwa na mmoja ya waandishi wa habari wakati anafanywa interview. Yule ndio mtu ambaye anasababisha mpaka mimi napata magoli mengi sana uwanjani. Alex aliweza kujibu kifupi. Kivipi wakati wewe ndiye unayecheza mpira? Sasa unasemaje kwamba yeye ndio chanzo cha wewe kuweza kufunga magoli? Mwandishi aliweza kumuuliza Alex swali jingine. Kila ninapokuwa uwanjani huwa nakumbuka tabasamu lake. Pia nakumbuka maneno yake matamu anayoniambia juu ya kuongeza juhudi katika kucheza mpira. Cinderella amenifanya kwamba niwe na amani muda wote moyoni mwangu. Yeye ndiyo mtu ambaye alinifanya mpaka niwe hapa katika timu hii, sababu bila yeye nisingeweza kufanya juhudi za kufika katika nchi hii. Alizungumza Alex. Kwani yeye ndio amekuleta katika nchi hii? Lilikuwa ni swali jingine ambalo aliulizwa Alex. Hilo swala hilo tutalizungumza siku nyingine. Alex aliweza kusema na waliweza kumaliza pale mahojiano. Basi alitoka kidogo na kuongozana na msichana Cinderella ili kuweza kuelekea walipokuwa wamepaki gari yao. Lakini wakati Alex anatembea, kwa bahati mbaya aliweza kujikwaa pale na kuinama chini. Lakini kama hiyo ilikuwa ni saidia yake, kwa sababu wakati Alex anainama chini pale kuna risasi ziliweza kupita juu yake. Zilikuwa ni risasi ambazo zilikuwa zikimlenga yeye. Basi baada ya tukio lile la ghafla, hali ya hewa iliweza kubadilika pale na kila mtu alikuwa akikimbilia upande ambao alikuwa akiujua yeye. Alex aliweza kumshika mkono Cinderella kwa nguvu zake zote na kuanza kukimbilia upande mwingine ili waweze kujificha. Mapigo ya moyo ya Cinderella yalikuwa yakimwenda mbio na kujua ni nani ambaye alikuwa amekusudiwa kuweza kupigwa risasi zile. Basi baada ya ukimya kidogo, hali ilionekana kuwa shwari kidogo na watu wakaanza kujitokeza pale walipokuwa wamejificha. Kwa upande wa Alex, yeye mwili wake ulikuwa umeshakufa ganzi, kwani hakuwa akijua ni nani ambaye alikuwa akitaka kumuua na kwa nini alitaka kumuua. Ila kikubwa alichokuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu ni kule kujikwaa kwake na kudondoka chini, kwani alisababisha aweze kukwepa zile risasi. Basi polisi waliweza kufika katika eneo lile na kuanza kuwahoji watu kuhusu kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Lakini kila mmoja ambaye alikuwa akihojiwa pale alikuwa akitaja jina la Alex kwamba yeye ndiye alikuwa amelengwa na risasi zile. Basi polisi waliweza kumfuata pale Alex na kuanza kumhoji maswali mawili matatu ili waweze kupata ni nani ambaye alikuwa amefanya jambo lile, ama ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka watu waweze kutaka kumuua.
Mimi hata sielewi, sababu nimejikuta tu risasi zikipita juu yangu, alisema Alex baada ya kuulizwa maswali pale na polisi. Kwani una ugomvi na mtu yoyote? Hapana, mimi sina ugomvi na mtu yoyote, aliweza kujibu Alex. Basi twende kituoni ili tukafanye mahojiano zaidi. Walizungumza maskari pale na Alex aliweza kuchukuliwa pale pamoja na mpenzi wake ambaye ni Cinderella, kisha akapandishwa kwenye gari ya polisi ili waweze kwenda kuhojiwa zaidi. Basi walipokuwa wamefika pale kituoni, Alex aliweza kueleza kila kitu anachokifahamu yeye, lakini hakuweza kabisa kumtaja mtu ambaye alikuwa na ugomvi naye, kwa sababu kwa kipindi hicho hakuwa na ugomvi na mtu yoyote yule. Alipomaliza kuhojiwa, Alex aliweza kutoka nje kwa ajili ya kurejea nyumbani kwake ili aweze kuangalia ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu hofu tayari ilikuwa imeshaanza kumtanda katika moyo wake. Basi Alex akiwa ndani ya gari pale, aliweza kuona simu yake ikianza kuita, na namba ambayo ilikuwa ikiita pale ilikuwa ikionyesha kwamba ni private number. Aliangalia simu yake mara mbili mbili na kuamua kuipokea simu yake. Halo, alisema Alex baada ya kupokea simu. Halo kijana mwenzangu, naomba nikutahadharishe kwamba uachane na huyo binti. Anatakiwa kuwa mke wa mtu hivi karibuni, na usipofanya hivyo nadhani unatamani kufa. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume ambaye alikuwa akizungumza, na alikuwa akizungumza kwa lafudhi mbaya kabisa ya Kisomali. Unasemaje? Alex alijikuta akipayuka kwa nguvu zote na majasho yalikuwa akimtoka. Mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 17. Tunaendelea na sehemu ya 18. Usitoke hapo, na kukumbusha kwamba kama wewe bado hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, subscribe hapo na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, itakufanya kupata simulizi zetu kwa wakati. Na vile vile mpenzi msikilizaji bwana, mnaniangusha. Usiache kucomment hapo chini bwana, simulizi unaionaje? Nakupenda Cinderella. Na tutaendelea na simulizi mpaka pale itakapokuwa imefika tamati, na simulizi nyingine bado zinaendelea kuja hapa ndani ya Simulizi Arena. Kwa hiyo mkaribishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa. Basi mpenzi msikilizaji, tuendelee na simulizi yetu hii katika sehemu ya 18. Tujue nini ambacho kitaendelea kwa ndugu yetu hapa Alex. Nini kitamtokea, kwa sababu tunaona kabisa mambo yameanza kumwendea kombo. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 18. Basi baada ya simu ile kukatika, Alex hakujua afanye kitu gani, kwa sababu bado hakujua ni nani ambaye alikuwa amefanya mchezo ule. Jasho lilikuwa likimtoka Alex, sababu hakujua alikuwa akifanya mchezo ule alikuwa ni nani. Aligeuza macho yake pembeni na kumwangalia Cinderella ambaye naye alikuwa amemkodolea macho Alex, akitaka kujua ile simu ilikuwa imetoka kwa nani. Alex, mbona kama unatetemeka? Lilikuwa ni swali kutokea kwa Cinderella. Simu mpenzi, simu, alizungumza Alex kwa woga, kitu ambacho kilizidi kumpa wasiwasi Cinderella. Simu imefanyaje? Hebu niambie Alex, aliuliza Cinderella.
Basi Alex aliweza kumwelezea Cinderella maneno yote ambayo alikuwa ameambiwa kwenye simu ile baada ya kupigwa na mtu huyo. Cinderella hakutaka kabisa kuamini kama ni yeye ambaye alikuwa akizungumziwa pale kwenye simu ile. Cinderella, kwani wewe una mchumba? Alex aliamua kumuuliza Cinderella. Hapana, mimi sina mpenzi mwingine zaidi yako Alex, alizungumza Cinderella, na alikuwa akimwangalia Alex kwa sababu hata yeye kama alikuwa ame be surprised hivi. Sasa mbona wananiambia kwamba niachane na mwanamke niliyekuwa naye? Kwani anahitajika kuwa mke wa mtu hivi karibuni? Ni nani huyo mwanamke ambaye nipo naye zaidi yako wewe hapo Cinderella? Alex alimuuliza tena Cinderella, na bado alikuwa na wasiwasi. Alex, mimi sijui chochote. Yaani unazidi kunichanganya. Cinderella aliweza kuongea kinyonge sana. Basi liwalo na liwe, ila naapa kwamba siwezi kukuacha. Acha waniue tu, alizungumza Alex. Na alikuwa akijiamini sana kwa sababu alikuwa ameshaamua kwamba chochote kitachotokea basi acha kitokee tu. Nakupenda sana Alex, na hili swala lazima nimfikishie dadi kwamba kuna watu wanataka kumuua mpenzi wangu, alizungumza Cinderella. Na kiukweli ndani ya kipindi kifupi Alex alikuwa akikosa raha kabisa, japo Cinderella alikuwa akijitahidi sana kumfariji na kuwa karibu naye. Kila siku Alex alikuwa akipokea simu za vitisho vikimtaka kwamba aweze kumwacha Cinderella. Taarifa ziliweza kufika mpaka kwenye uongozi wa timu na kuamua kumwekea ulinzi Alex kila alipokuwa akielekea. Taratibu kidogo mashambulizi kwa Alex yaliweza kupungua na kumfanya Alex aanze kujisikia vizuri tena. Baada ya muda kidogo Alex alikuwa huru na uongozi wa timu ukaamua kuwatoa walinzi ambao walikuwa wanamlinda Alex baada ya kupata vitisho vingi zaidi. Mapenzi yake na Cinderella nayo yalizidi kusonga kwa kasi. Ilifikia hatua walianza kupanga mipango ya kuoana hata kabla ya kufikisha zile taarifa kwa wazazi wao. Cinderella, mimi kwetu hakuna shida, ila sijajua nyumbani kwenu kama wataleta kipingamizi, alisema Alex, na walikuwa siku moja wakijadili mipango ya ndoa. Alex, hakuna mtu ambaye atakayeleta kipingamizi nyumbani kwetu. Mimi ndiye ambaye nimekupenda wewe na sitokubali mtu yoyote apinge mapenzi yetu mimi na wewe, alizungumza Cinderella. Na Alex alikuwa akimwangalia Cinderella kisha akamwambia, Cinderella mpenzi wangu, inatakiwa tuweze kupata baraka kwa wazazi wote wawili, alizungumza Alex. Ndiyo, lakini sasa hawataweza kunipangia niwe na nani. Haya basi yameisha, maana tumeshaanza kuweka gundu wakati bado hata mambo hayajafika sehemu husika, alisema Alex baada ya kuona kabisa kwamba kama Cinderella alikuwa akipingana na zile fikra zake ambazo alizokuwa akiziwaza kwamba huenda wazazi wa Cinderella wanaweza wakamkataa ama jambo lolote linaweza likatokea. Sawa Alex, naomba punguze wasiwasi, alizungumza Cinderella. Basi mipango ya kurudi Tanzania ikaanza kupangwa pale, kwa sababu kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha likizo na ligi ilikuwa imeshasimama.
Alex alikuwa na hamu sana ya kwenda kuangalia wazazi wake kwa sababu kilikuwa kimepita kipindi kirefu sana bila ya Alex kurejea nchini Tanzania. Na kama tunavyojua kwamba kiukweli Alex alikuwa akiwapenda sana wazazi wake na alikuwa amewamisi sana. Vile vile Alex alikuwa na hamu sana ya kuelekea pale nyumbani kwa kina Cinderella ili waweze kumtambua. Basi siku ya kuondoka iliweza kuwadia na Cinderella pamoja na Alex walielekea uwanja wa ndege moja kwa moja. Safari ya kurudi nchini Tanzania iliweza kuanza. Moyoni Alex alikuwa na furaha sana kurudi Tanzania. Alikuwa amepakumbuka sana nyumbani kwao. Alikuwa amekumbuka marafiki zake. Yaani kwa kifupi Alex alikuwa amekumbuka ile maisha ambayo alikuwa akiishi awali, japokuwa alikuwa ni maisha ya dhiki. Yaani Cinderella, natamani sana tufike nyumbani mapema, alizungumza Alex, na wakati huo alikuwa ndani ya ndege. Hata mimi natamani, kwani nimepakumbuka sana nyumbani. Cinderella pia aliweza kuongea. Yaani tukifika nyumbani sitopenda tuweze kupoteza muda. Nataka nikuoe, yaani uwe mke wangu wa ndoa, alizungumza Alex na alikuwa akitabasamu. Hata mimi nina hamu sana ya kuwa mke wako Alex, aliweza kujibu Cinderella, na waliweza kuzungumza mambo mengi sana mpaka Alex alipokuja kupitwa na usingizi. Usingizi uliweza kumchukua Alex na kujikuta akiwa katikati ya ndoto. Ndoto ambayo alishawahi kuiota hapo awali kabla hajawa na Cinderella. Alex alikuwa anaota kwamba yupo kwenye maporomoko ya maji na mbele yake alikuwepo msichana mrembo Cinderella. Cinderella alikuwa akimwangalia Alex kwa macho ya mahaba, japo alikuwa akionekana kwamba kama amechoka hivi. Alex, nakupenda sana na sipo tayari uteseke wakati mimi nipo, alikuwa akizungumza Cinderella, na alikuwa akimsogelea Alex pale alipokuwa amesimama. Alex alikuwa akionyesha wasiwasi. Nakupenda pia Cinderella, na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitoweza kukuacha mpaka kufa kwangu, alizungumza Alex, na alikuwa akitanua mikono yake ili aweze kumpokea Cinderella. Lakini kabla hajamfikia Cinderella, alipokuwa pale alijikuta akisukuma kwenye maporomoko ya maji. Alex alishtuka kwenye usingizi ule na alikuwa akihema kwa nguvu sana na kusababisha watu wote kwenye ndege waanze kumshangaa Alex. Jasho zilikuwa zikimtoka Alex kwa wingi na alikuwa akionyesha hofu ya waziwazi. Alex, nini kimetokea? Mbona umeshtuka hivyo? Aliuliza Cinderella, na alikuwa akimwangalia Alex kwa sababu hata yeye alikuwa amemshtua. Nothing. Nothing, alizungumza Alex akimaanisha kwamba hakuna kitu ambacho kimemshtua. Please Alex, naomba uniambie ukweli, mimi ni mpenzi wako, alizungumza Cinderella, na alikuwa akimwangalia Alex kwa macho ya huruma. Ah, nimeota mpenzi. Ah, nimeota tu. Sasa umeota kitu gani mpaka ushtuke hivyo? Aliuliza Cinderella. Ah, ni ndoto ya kawaida tu, nitakwambia tukifika, alizungumza Alex. Sawa mpenzi wangu, ila usije ukalala tena, eh? Usije ukaota kwamba nimeolewa na mtu mwingine bure, Alizungumza Cinderella na alikuwa amemtania Alex, kitu ambacho kilisababisha Alex aweze kucheka. Basi Cinderella aliweza kulala pale kwenye kifua cha Alex na walikuwa wakiendelea pale na mazungumzo mengine. Lakini Alex kichwani mwake alikuwa bado hajatulia, kwa sababu bado ile ndoto ilikuwa kama ikizunguka kichwani mwake, na ilikuwa mara yake ya kwanza kuota ndoto ile. Alijiuliza maswali mengi sana, ila baadaye aliamua kuipuuzia ndoto ile, kwa sababu alikuwa ameona kama ni ndoto tu za kawaida, haikuwa na maana yoyote ile. Sasa kwa upande wa Mr. Jacobo, baada ya kuhakikisha kwamba mwanae kweli alikuwa akitembea na kijana ambaye alikuwa akiitwa Alex, aliamua kutafuta mbinu ya kuweza kumwangamiza Alex. Mzee Jacob aliamua kutafuta vijana ambao waweze kumuua Alex, na alikuwa amekodisha muuaji maarufu sana kutokea nchini Somalia. Alikuwa akijulikana kwa jina la Saidi Chota Samohong. Saidi Samohong Chota alikuwa ni mmoja kati ya wauaji maarufu sana katika bara la Afrika. Alikuwa akifanya mauaji mbalimbali ndani ya nchi ya Somalia na nje ya nchi hiyo. Saidi alikuwa na vijana wake 6 ambao walikuwa wakimsaidia katika kazi zake ambazo alizokuwa akizifanya. Mzee Jacob aliweza kumtafuta Saidi ili aweze kumuua Alex, kwa sababu ile kazi ilikuwa ni nyepesi sana kwa kijana Saidi. Walikubaliana kila kitu na mipango ya kufanya mauaji iliweza kufanyika pale bila kujulikana na mtu yoyote yule, kama mzee Jacob alikuwa akitaka kumuua Alex. Naomba mnifanyie kazi yangu kwa uangalifu mkubwa sana, sababu mnajua mimi ni nani katika serikali ya Tanzania. Endapo ikija kujulikana, vichwa vyenu basi vitakuwa halali yangu, alizungumza mzee Jacob, na alikuwa akiwatisha vijana wa Saidi. Usijali bosi, huwa tunafanya kazi kwa uangalifu mkubwa sana. Sawa, mnaweza kwenda sasa, alizungumza mzee Jacob. Basi vijana wale waliweza kuondoka na Saidi na kundi lake waliweza kuingia ndani ya nchi ya Uingereza ili kukamilisha mauaji ya Alex. Picha zote ambazo zilizokuwa zikimuhusu Alex walikuwa wameshazipata, na ilikuwa ni rahisi wao kuweza kumjua Alex kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao. Basi walikuwa wameanza kumfuatilia Alex kwa hatua mpaka hatua, na mpaka siku alipokuwa ameingia kwenye kituo cha televisheni kwa ajili ya kufanya interview. Wakati Alex anatoka na kuelekea kwenye gari lake, basi Saidi aliweza kufyatua risasi mbili ambazo ziliweza kumkosa Alex. Ilikuwa ni ile siku ambayo Alex aliweza kujikwaa pale na risasi ziliweza kupita juu yake. Basi baada ya tukio lile, Saidi pamoja na vijana wake waliweza kutokomea sehemu ambapo isiweza kujulikana. Mzee Jacob baada ya kupata taarifa ile kwamba Alex alikuwa wamemkosa, hasira ziliweza kumpanda sana mzee Jacob, na alikuwa amewatukana sana vijana wale wa Saidi pamoja na Saidi mwenyewe kwa sababu alikuwa ameleta mzaha katika kazi yake. Jamani, naomba mfanye kila linalowezekana huyu kijana asiwepo hapa duniani, alizungumza mzee Jacob, na kiukweli alikuwa ameshapania kabisa kumuua Alex. Usijali bosi, kazi itakamilika hivi karibuni, alizungumza Saidi. Basi mipango iliendelea kupangwa na Saidi pamoja na kundi lake walikuwa wakipanga mipango ya kuweza kumwangamiza Alex. Mzee Jacob sasa alikuwa amepata taarifa juu ya ujio wa Alex na Cinderella katika nchi ya Tanzania, na mtu ambaye alikuwa amempa taarifa hizo alikuwa ni Cinderella, bila kujua kwamba baba yake alikuwa na nia mbaya sana na Alex. Saidi, Naomba mfanye mpango wa kuingia kwenye ndege atakayopanda Alex na Cinderella, kisha mfanye kama nilivyokuwa nimewatuma. Mzee Jacob aliweza kuwapa wakina Saidi nini cha kufanya, kwa sababu alikuwa ameshapata taarifa juu ya ujio wa Alex na Cinderella. Usijali bosi, alijibu Saidi baada ya kupewa taarifa ile. Basi siku ya siku vijana wa Saidi waliweza kuingia kwenye ndege ambayo alikuwa amepanda Cinderella pamoja na Alex. Baadhi yao walikuwa wamekaa karibu na Alex na wengine walikuwa wamekaa mbali kidogo. Kuna muda walikuwa wakionyeshana ishara kwamba kazi inatakiwa kuweza kuanza muda si mrefu. Alex na Cinderella wao walikuwa wafahamu chochote kile kilichokuwa kikiendelea. Wao walikuwa na hamu sana ya kurejea nchini Tanzania na waweze kupanga mipango yao ya kuweza kufunga ndoa. Kwa mbali walianza kusikia harufu ya moshi ambao walikuwa wakipulizwa na watu waliokuwa wamejifunga vitu katika pua zao. Ndani ya ndege watu walianza kukohoa na kidogo hali ya utulivu iliweza kupotea pale. Watu walikuwa wakidondoka chini pale na wengine walikuwa wakipoteza fahamu. Kila mtu alikuwa akipiga kelele za kuweza kuomba msaada. Na basi kwa upande wa Alex, yeye aliweza kuchukua shati lake na kuweza kujifunika katika pua yake. Cinderella naye aliweza kufanya hivyo. Cinderella pamoja na Alex waliweza kuwashuhudia watu wakizidi kudondoka katika ndege ile. Basi wale magaidi waliweza kuingia mpaka kwenye chumba cha rubani na waliweza kuweka pale chini ya ulinzi. Ndege nzima sasa ilikuwa chini ya ulinzi wa wale maadui, na walikuwa wakiongoza ndege ile kuipeleka sehemu ambapo walipokuwa kipajua wao. Ninyi ni wakina nani? Aliweza kuuliza Alex kwa hasira. Unataka kujua sisi ni wakina nani? Said aliweza kumuuliza Alex. Ndiyo, nataka kujua ninyi ni wakina nani na kwa nini mtuteke? Aliuliza Alex. Sisi ni watu ambao tumekuja kuchukua roho yako, alizungumza Saidi na kumpulizia Alex ile dawa ambayo ilikuwa ikilewesha katika pua zake. Basi macho ya Alex yalianza kufunga taratibu na kuanza kupoteza fahamu, kisha akadondoka chini na kutulia kimya. Kwa upande wa Cinderella, yeye alikuwa akilia kama mtoto mdogo baada ya kumwona Alex akipoteza fahamu. Naye Cinderella aliweza kupoteza fahamu kwa sababu alijua kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wa Alex. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, sasa naona kabisa tumeanza kufika sehemu yetu tamu ya Nakupenda Cinderella. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Alex, Cinderella pamoja na ndege nzima sasa wapo chini ya ulinzi wa magaidi ambao walikuwa wametumwa na mzee Jacobo. Sasa nini ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Itakuwaje kwa Alex na Cinderella na watu wengine? Basi usiache kuungana nami kwenye sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 19 na sehemu ya 20, ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kuachia komenti yako hapo juu ya simulizi. Unaionaje mpaka sasa simulizi Nakupenda Cinderella? Na kuna simulizi nyingine ambazo zipo hapa kwenye chaneli yetu kama simulizi ya Never Say Goodbye na simulizi nyingine ambazo unaweza ukasikiliza hapa. Kwa hiyo usiwe mpweke, Tutakutana tena kwenye kipande ambacho kinachofuata. Usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi hapa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kukumbusha pia mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena ili usije ukapitwa na simulizi ambazo zinaendelea hapa. Basi nisiwe na mengi sana kuzungumza, tukutane tena kwenye kipande ambacho kinachofuata. Bye bye na siku njema.